Lipi la kusema kuhusu shamba hilo la Olkiombo, iwapo labda ni national government ambayo lina shida na hilo shamba ama ni gavana wa kaunti ya Narok?
Hakuna tofauti ya William Ruto na Governor Ole Ntutu. They are one and the same. Wanaiba mashamba ya Wamasai pamoja. Hiyo ndio ukweli. Hakuna tofauti ya Governor Ole Ntutu na William Ruto. They are one and the same. So ile shida yote iko ya Narok itatatuliwa, huyu governor akifukuzwa na huyu Kasongo afukuzwe. Hiyo ndio tukutatua mambo ya Narok. Na mimi nataka niseme hii mashamba tutalegesha kwa Wamasai, tutalegesha.
Your Excellency, tukiendelea kumalizia, wewe ulichaguliwa na Rais William Ruto kwa tikiti moja ya UDA, na tangu ulipotolewa serikalini pale bunge la Senate umepuuzilia mambo yote ya serikali ya Kenya Kwanza. Mbona Wakenya wakuamini ya kwamba utakuja kuwa mwokozi wao unapochaguliwa mwaka wa 2027, ilhali wewe mlichaguliwa na Rais William Ruto na mlikampeni ya agenda ya bottom up?
Wakenya wataniamini kwa sababu nilipochaguliwa na William Ruto nilimwamini, lakini alinichenga. Hakuwa mtu straight, alikuwa conman. Akanikoni mimi na jamii yangu. Nilipofika pale nikajua ni mtu aina gani, tukaanza kukosana na nikampinga nikiwa ndani ya serikali. Aliposema watoto wapigwe risasi, nikaita press conference Mombasa, nikamkataza. Kwa hivyo Wakenya wanaweza kuniamini ya kwamba mimi sio watu, mimi sio kiongozi anaweza umiza Wakenya, sio kiongozi anaweza kubali Wakenya waumie. Kwa sababu mimi kama ningekuwa mtu ya kujipenda, nikivumilia William Ruto aumiza Wakenya, nikae kwa kiti yangu, nipate mshahara, nitembee na mandege, nikuwe na polisi. Lakini mimi niliamua, akitaka kunifukuza anifukuze, lakini nikanamwambia kuna mambo mimi siwezi kubali. Na ndio mimi naomba Wakenya waniamini sasa, kwa sababu watu wengi hawangekuwa na hiyo ushujaa ya kuambia president hatuwezi enda hii barabara. Mtu angefikiria kazi yake. Na ndio Kindiki alikuwa niambia, wewe hapana pigana na rais bwana, wewe nyenyekea rais, fanya vile anataka. Nikamuuliza Kindiki, huyu rais anasema tuue watoto, mimi siwezi kuwa hapo. Anasema lo, kama amesema lazima tufanye. Ndio Kindiki aliniambia. Si alikuwa CS Interior? Yeye ndiye aliambiwa na William Ruto auwe hii watoto, ndiye aliua watoto. Mimi nikakataa. Kwa hivyo Wakenya wanaweza kuniamini kwa sababu nimeonesha thihirisho kamili, mimi ni kiongozi yako na msimamo, na mimi niko pande ya wananchi, na siwezi kubali wananchi wafinywe na mtu yeyote. Kwa hivyo nikiwa rais, kama nilikataa wananchi wafinywe nikiwa deputy president, nikiwa rais nitawafinya namna gani? Hii Kenya nikiwa rais itakuwa nchi nzuri, kwa sababu kwanza mimi nitapatia kila mtu nafasi yake ya kidemokrasia kuongea. Mimi siwezi tumia polisi kuhangaisha wanasiasa, siwezi chukua mashamba ya Wamasai. Mimi kuna mtu amesikia nimechukua shamba ya Masai anywhere in this country? Mimi sina lawama anywhere katika nchi hii. Walijaribu kuniingilia pale kwa Senate, wametafuta my relatives ati waseme nimechukua ati mali ya ndugu yangu, na ndugu yangu na watu yake, hakuna mtu analalamika. Sasa wewe utalalamika juu ya familia na hao walalamiki? Familia yetu nimewachunga, my late brother nimechunga wajane wake, nimechunga watoto, ile mali amewacha nimegawia vizuri, na kila mtu ako na furaha. Nimeona juzi huyu Kindiki anaita my sister in law kwa mkutano ati aongee ati ndio mimi niaibike. Na watu ya familia saa ingine they fall into that trap, but it's okay. There is no problem, they can fall into that trap. But I want to say the Kenyans can trust me. Wakenya wanaweza kuniamini mimi kwa sababu nilionyesha ya kwamba mimi ni kiongozi yako na msimamo, na mimi nasimama na haki ya Wakenya.